Katika Kiswahili chetu huku tumependelea sana kumuita Yohana, lakini kwa Kiarabu ni Yahaya. Yahaya. Kwa ukisikia wenzetu wanamuita, Waarabu wanamuita Yahaya, ni huyu huyu Yohana. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Sasa wako wanaosema Yahaya ni jina la Kiislamu, sio la Kiislamu. Kwa hiyo yoyote anaweza kuitwa Yahaya kama utaamua kuitwa kwa Kiarabu. Kwa Kiswahili ni Yohana. Kwa Kigiriki ni Johannes. Amen.
Amen.
Kwa Kiingereza John. Ni mtu yule yule, lakini kwa majina tofauti tofauti. Mtu huyu tunayemwadhimisha leo wanazaliwa tumbo moja, tumbo moja kabisa, na mtu anaitwa Yakobo. Na wote kazi yao kubwa ilikuwa ni uvuvi wa samaki katika bahari ya, wengi wamezoea kuita ziwa Genesareti, lakini wengi pia wanaita bahari ya Samaria. Ni wenyeji wa mji wa Betsaida pembezoni mwa ziwa hilo, ambayo pia ni kama bahari vile. Ni watoto wa mzee anaitwa Zebedayo na mama yao akiitwa Salome. Salome na Mariamu mama yake Yesu wanazaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, mama yao Ana, baba yao Yoakim. Na kwa sababu hiyo Yohana huyu tunayemwadhimisha na Yesu Kristo walifanana sana katika sura na katika maumbo. Kwa hiyo hata alipoitwa ilikuwa ni ngumu kumtofautisha kati ya Yohana na Yesu Kristo. Na mahusiano hayo ya kiundugu yanaleta maswali kama Kristo aliwaita kwa sababu hiyo ama kulikuwa na sababu nyingine. Na ni kwa sababu ya mahusiano hayo, mama yao siku moja alimwendea Yesu Kristo akamwambia, mwanangu, we najua ni mkubwa, siku mambo yatakapokuwa, ninakuomba utakapokaa kwenye kile kiti cha enzi kile, huyu mdogo wako mmoja akae kushoto na huyu mmoja akae kulia. Na Yesu Kristo akamwambia, mama, unajua unaloomba? Anasema ndio. Akamwambia, mamlaka ya kukaa huko anayo Mungu, ila ninachoweza kusema ni hiki, kama wanao hawa ndugu zangu wanataka wafanane na nilivyo, je, wanaweza kunywea kikombe nitakacho kinywea? Watoto wa mama akaulizwa kwanza, akasema wanaweza. Mnajua kipaumbele kimbele mbele. Ehe, watoto nao wakaulizwa mnaweza? Wakasema hilo tu, wala halina shida, tuachie, tutatwanga tu, hakuna tabu. Ambiwa habari za kunywa kikombe hicho mtanywea, lakini habari za kukaa mmoja kushoto au kulia sina mamlaka, hayo yanabaki kwa Mungu. Sasa unaweza kusikia hata majibizano katika Injili leo. Petro anaingia wivu kwa sababu anajua majibizano yale, na mara tu baada ya majibizano hayo baadhi ya wanafunzi walinuna kwamba huyu mwanamke anataka nini? Sisi tunahangaika, Petro ametajwa kuwa ndio mkubwa, mbona anaanza kuchochea chochea ndugu zake, watoto wake ndio washike nafasi? Au kwa sababu mama yake, mama huyu anazaliwa na mama yake na Bwana wetu. Sasa tukiendesha huduma namna hii kwa undugu tutafika wapi? Manunguniko yakaanza. Kwa hiyo swali la Petro hapa ni la msingi kwa sababu hiyo. Bwana, huyu naye anaenda wapi? Umeniita mimi, huyu naye anaenda wapi? Watu wa Mungu, wivu haukuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Wivu haukuanzia leo. Petro huyu ameshaambiwa juu ya mwamba huu nitalijenga, na wala misingi ya kuzimu haitaitikisa wala kuliweza. Lakini hapa anaitwa nifuate, tayari mashaka ameanza kuja. Namuona na mwingine anafuata, anaanza kuhoji, huyu anaenda wapi? Huyu anatafuta nini? Na basi hamuulizi huyu anayefuata, anamuuliza aliyeita. Naye Yesu hakukawia kumwambia Petro, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, inakupasa nini wewe? Wewe unifuate mimi niliyekuita. Kama huyu atakaa mpaka nitakaporudi, sio swala lako. Lakini anajaribu kupiga picha ya kule nyuma, kusema haya maswali ya cheo na nafasi ndio ugumu wake ulipo hapo.
Mtu huyu tunayeadhimisha, pamoja na haya yanayonenwa juu yake, ndio mtume pekee aliyebaki mpaka mwisho. Wengi katika wale 12 walikufa. Na baada ya kifo chao huyu akashikwa, akawekwa gerezani kwanza na mtu mmoja akiitwa Kaisari Nero Redivivus. Yule ambaye mnaona kwenye kitabu cha Ufunuo ameandikiwa 666, akitajwa kama mpinga Kristo. Anatajwa kwa jina hilo kujaribu kuficha ili kuepuka hiyo shida. Na mwandishi wa kitabu kile ni huyu. Anakiandika wakati gani? Wakati wenzake wote wameshauawa, amebaki yeye. Wamejaribu kumchinja, imeshindikana. Wamejaribu kumtia kwenye moto, imeshindikana. Wamejaribu kumnywesha sumu, imeshindikana. Kwa hiyo wakaamua kumkokota na kwenda kumtupa kwenye kisiwa kinaitwa Patmo. Wakamwacha humo ili afe, aliwe na wadudu pamoja na makambale kama yapo, pamoja na wadudu mandege wa porini. Akiwa humo wakifikiri kwa kuwa hatapewa chakula, katikati ya njaa kali, ndio Mungu anapomtokea na kumpa ufunuo tunaosoma kwa kitabu cha Ufunuo. Tunapoadhimisha sikukuu hii, kuna mafundisho makubwa matatu ya msingi. Kwanza, Mungu akikusudia jambo juu yako, hakuna mwanadamu anayeweza kutengua.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Zitafanyika mbinu, zitafanyika maarifa, yatafanyika na kila aina ya ujanja, lakini Mungu kusudi lake linatimia. Hapa Petro anajaribu kuzuia, lakini aliyopanga Mungu yamekuwa.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Pili, adui yako hayuko mbali nawe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Adui yako asiyekutakia mema huko mbele hayuko mbali nawe, ni yule anayekufahamu vizuri. Kwa hiyo hata anayekuja kuibia nyumbani ni mtu anayefahamu kitasa kiko wapi, huyu yuko wapi saizi.
Amen.
Jirani kabisa, anayekufahamu vizuri atatoa taarifa kwa watu wengine. Ukiona mambo yanaharibika nyumbani, kuna mtu anayekufahamu karibu aliyetoa taarifa hizo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiwa huko kwenye ofisi na mambo yakaharibika, ujue kuna mtu wa jirani wa ofisi ndani ya ofisi anayepeleka taarifa mahali. Ndivyo mfumo ulivyo. Hawa wawili ni marafiki mno, tena wavuvi, lakini tayari wanaanza kuoneana wivu. Adui yako hayuko mbali nawe, lakini kumbuka, macho ya Mungu na ulinzi wa Mungu hautakuacha. Bwana Yesu Kristo asifiwe.